Siku mbili baada ya wanafunzi wa darasa la 8 kukamilisha mitihani yao ya KCPE, hapo kesho itakuwa zamu ya wenzao wa sekondari walio kidato cha 4 kudhihirisha weledi wao waliopata kwa kipindi cha miaka 4 kwenye mitihani ya KCSE na ng'oa nanga rasmi hapo kesho na kuendelea kwa kipindi cha mwezi mmoja. Na baada ya waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i pamoja na baraza la kuendesha mitihani nchini KNEC kutangaza kukamilisha mipangilio yote itakayowezesha mitihani hiyo kuandaliwa kwa njia mwafaka, wikendi hii imeshamiri shughuli na maandalizi ya mkondo wa lala salama miongoni mwa watahiniwa. Katika kaunti ya Kitui, wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya Mwingi wameonyesha kuwepo tayari kwao kufanya mtihani huo.
I want to get an A minus, and then after that I want to be a journalist.
Our target is 10.1 and I wish we are going to achieve it.
Kwa upande wake, naibu mwalimu mkuu katika shule hiyo anasema walimu wamenawa mikono na kuwatayarisha ipasavyo wanafunzi hao kushiriki mtihani huo.
The teachers did their part, the students did their part, the parents supported our students, and for sure our students are very prepared for the exam.
Uliyetuokoa kupitia njia ya Yesu Kristo.
Taswira katika kaunti ya Baringo ilikuwa sawia, huku wanafunzi katika shule tofauti wakishiriki maombi. Gavana wa kaunti hiyo Stanley Kiptis akitembelea shule kadhaa katika kaunti hiyo na kuwahimiza wanagenzi hao kumakinika wanapoanza mitihani hiyo. Aidha, amechukua fursa hiyo kuwatakia kila laheri.
So there is something for each one of you, unless you lose sight of your future. If you lose sight of your future, 2 years down the line, you look like a Sumba who has never been to any class.
Zaidi ya wanafunzi 600,000 wanashiriki mitihani hiyo mwaka huu. Hapo kesho wanafunzi hao wataanza na somo la hisabati na kemia. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.